It was something of a new experience for opposition politics in Tanzania. Supporters of the opposition political parties under the Ukawa coalition thronged the Jangwani grounds in Dar es Salaam in arguably unprecedented numbers to catch a glimpse of their candidate, former Prime Minister Edward Lowassa, as he launched his race to State House.
Watatuweza, watatuweza.
Lowassa seemingly in bullish mood, but also quick to urge his supporters to maintain the crowds come voting day.
People, rais peke yake haitoshi. Kura, kura ni kuhakikisha mnakwenda kupiga kura.
One of the key items on Lowassa's speeches has been a promise to improve education standards in the East African nation.
Na mimi kwa uhakika nasema kwa Tanzania yetu, ili tuendelee kwa kasi na kwa spidi inayotakiwa, kipaumbele cha kwanza elimu, cha pili elimu, cha tatu elimu. Peoples,
Lowassa, who ditched the ruling party CCM for the opposition following a disputed nomination exercise, also promised to elevate Tanzania economically to the standards of neighbors in the region like Kenya and Rwanda.
hatuna sababu ya kushindwa na nchi ndogo kama Rwanda, Malawi, Kenya wana ndege zao, sisi tunahangaika kubabaika. Hapana, tutaanzisha Air Tanzania itafanya kazi kibiashara.
Lowassa was flagged by his running mate, Juma Haji Duni, who promised better living standards for Tanzanians under an Ukawa government.
Bosi Kikwete alikwambieni atakununulieni bajaji, iko wapi? Sisi tunachosema tutahakikisha angalau mnapata haki zenu, mkenda kujifungua mnaheshimika.
A number of high-profile politicians have followed Lowassa out of the ruling party, raising concerns at CCM headquarters. One of those has been Frederick Sumaye, who was Tanzania Prime Minister for 10 years.
Wanasema mgonjwa. Mi nataka niwaulize, kwani Magufuli mzima?
The Ukawa coalition has brought together four political parties, CUF, NCCR Mageuzi, NLD and Chadema, and there had been reports of cracks among its leadership over the choice of Lowassa as the flag bearer. However, the party's top hierarchy seemed to be on the same page Saturday.
Pale tutakapofika maamuzi ya pamoja ya mwisho, ni rai yangu kwa wagombea hawa waheshimu azma yetu ya kuwa na mgombea mmoja kwa jimbo moja, au sio wananchi wa Dar es Salaam?
Kuna mtu anaweza kuzuia mabadiliko? Yupo anayeweza kuzuia mabadiliko? Kama kuna mtu atakayesema yupo, nataka kumuuliza yeye mwenyewe, mbona amebadilika? Alikuwa kijana, leo mzee.
Many here believe Tanzanians will see a change in political leadership in 2015. But there are many more here who think CCM will continue their 50-year hold on to power. All in all, the mood in Dar es Salaam is an election one, and the race to State House is now officially on, as both sides do their best to win votes before October 25th. The opposition coalition Ukawa has been formed on the foundation of changing the constitution as well as Tanzania's governance structures. And as the two-horse presidential race kicks off in earnest, the October 25th election will make for an interesting battle given the opposition's newfound unity. Ben Kitili, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.